Mwenyewe haujachanganyika na imani ile. Maisha yako wewe ndio unaogopa, wewe ndio unajificha ukisumbua, lakini Bwana anakujua vyema. Bwana anakutambua ya kwamba wewe kuna vitu inastahili umiliki, kuna vitu inatakana vitajwe kwako, lakini ni imani yako haijachanganyika na hili neno. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utakimbia, utatembea siku nyingi ukitafuta, mpaka utaenda kutafuta nyota yako mahali ilizikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie nyota yako iko katika hili neno. Usitafute mbali, soma neno lielewe, lichanganyike na imani yako, utaona nyota yako. Haleluya.
Amen.
Lakini kama unataka kutafutiwa, nenda wakutafutie mahali iko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nitukuze Mungu kwa sababu unapochanganya imani yako, neno hili liko wazi. Unapochukua imani yako changanya na hili neno, linakupa tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe utakuwa ambayo unaingia rahani mwake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu atastarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa ndipo hawataingia, hapa napo hawataingia rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anakuonyesha mfano ya kwamba yeye muumba wetu alisema siku ya saba yeye anastarehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunapata maandiko mengine hapa ya kwamba hawataingia rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale walioamini wataingia rahani mwake wastarehe na yeye, lakini wale ambao hawajaamini ni vigumu kuingia katika rahani mwake wastarehe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wa kuasi hawataingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua ya kwamba hata saa hii ninapoongea kuna wale wa kuasi hawataingia, na tena hata wale watu wa kuasi hawana habari na hili neno, wao wanasikia tu, lakini hawana habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukae tukijua ya kwamba ukitaka kukaa rahani mwa Bwana lazima ukaweze kukubali neno la Bwana lichanganyike na imani yako. Ikichanganyana, wewe unaingia rahani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa wewe usikubali kuingia katika upande wa kuasi. Wale watu waliohubiriwa nao wakaasi tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata mtu anajuta na ako tu, anajuta. Watu wanashuhudia mema, yeye anaumia tu, yeye anaumia tu. Januari, Juni mpaka Disemba, yeye anakaa tu, anasema hata sijui nilikosa nini. Kama kanisa mimi huenda, hata kama kufagia mimi huwa nafagia, sijui nini mbaya. Hapana, kuna hakikisho tunaambiwa ya kwamba tukaweze kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulisikiliza neno vizuri na kuliamini, naye anaumbika katika lile neno, imani inakuwa strong, wewe utaingia rahani mwake. Haleluya.
Amen.
Hata kubali uumie, hata kubali uteseke, Maana ni yeye Mungu muumba wako. Haleluya.
Amen.
Kwa nini sasa kumekuwa na kilio kingi? Ni kwa sababu tumeasi. Na kweli ukifikiria tu vizuri, angalia uone wapi umeasi. Utaona katika hatua zako ni wapi umeasi. Umeimba vizuri, hata kuomba unaweza ukaomba vizuri, lakini kuna mahali umeasi. Huenda katika fungu la 10 ndio umeasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo yote tutacheza tukisema amina amina, tukifika huko hapo sasa inakuwa pastor, najua siku hizi unajua uchumi imekuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi huyu Mungu hawezi. Mimi nikuja nikasema hivi, kama Mungu ataruhusu tufike mahali pa kuombaomba, then tuombe tukisema Mungu, tumejua ya kwamba sasa kweli Mungu hauko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu yuko. Mungu yuko. Tunaambiwa ya kwamba katika maandiko Yesu alifika mahali akaamua tu, hawa watu wako wanaenda safari, hawa watu hawajaniita, hawajanikaribisha, hawajanikubali. Yesu akashuka tu kidogo stairs akalala hapo. Mambo yakaharibika, mashua ikaanza kuyumba sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu wakaanza kupiga nduru, tufanyeje? Tufanyeje? Hawa wakakumbuka ya kwamba kuna Yesu ambaye yeye ndio suluhisho, ako hapa. Wakamtafuta wakamwambia Yesu, wewe huoni sisi tunakufa? Hauwezi kuona ya kwamba sisi tunaangamia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akainua.